Three people sustained burn injuries after an oil tanker exploded at the Barnabas Nakuru pipeline area in Nakuru County. The explosion, which occurred at 2 a.m. on Saturday morning, caused a fire that reduced at least 5 trailers to shells. The raging fire, which was eventually extinguished at around 5 a.m., caused the temporary closure of the Nairobi-Nakuru highway.
Majeraha ambayo yametokea baada ya moto kuzima, pakawa na watu wachache wanataka kufyonza mafuta kwenye gari. Polisi wamedhibiti eneo na kila kitu iko shwari sasa.
Tafutiwe parking badala ya kuegeza kando kando ya barabara. Juu ni hatari sana. Itafutiwe parking yake mahali zote zitakuwa zinaishi. Ni bahati ya Mungu, upepo ilikuwa naangalia pande hii. Ingeangalia pande hii ingemaliza.
Mpaka tulikuwa tunaona tutadedi, tulikuwa tukufe, lakini Mungu alituokoa.